Al-adilla, tuangalie dalili sasa. Awalan min alkitabi, kwanza kutokamana na Qur'an. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wa min ayatihi, na miongoni mwa alama zake Allah subhanahu wa ta'ala kudhihirisha ya kwamba yeye yupo, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni pale alipowaumbia nyinyi wanaume kutoka kwenye nafsi zenu wanawake. Mwanamke ameumbwa kupitia nani? Kupitia mwanamume. Bwana, mnashtuka kitu gani shekhe? Adamu alayhi salam ndiye kiumbe cha kwanza katika wanadamu kuumbwa na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah alimuumba kwa mikono yake. Usishangae ukasema Mwenyezi Mungu ana mikono, anayo, lakini haifanani na ya kwako. Allah anasema wasamaa banainaha biaidi, hizo mbingu mnazoziona tumezijenga kwa mikono yetu. Allah ameijenga kwa mikono yake. Sasa usitake kujua ya kwamba mikono ya Allah ikoje. Al-imanu bihi wajibu. Kuamini kwamba Allah ana mikono ni lazima. Tumeelewana? Lakini mikono ikoje? Ikoje? Itakuwa ni uzushi unautafuta huo na utaingia kwenye kufuru. Wewe chukua mfano mdogo tu. Wewe una mkono na paka anao hana. Je, mkono wako na wapaka unafanana? Bila shaka, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah hana mfanano wa kitu chochote, na Allah anasikia na anafanya nini? Anaona. Halo, tuelewana Kiswahili eh? Kwa hiyo Adamu alayhi salam ndio wa kwanza kuumbwa na Allah katika wanadamu. Baada dhalika Allah akajua huyu Adamu hawezi kuishi peke yake, akamtafutia mwenza ambaye ni mwanamke. Sasa Adamu wakati huo akiwa amelala, mara akija akiamka anakuta kuna mtoto mrembo ubavuni mwake wa kushoto, mtoto mzuri mashaallah, ambaye ni mama Hawa, lakini ameumbwa kupitia nini? Ubavu wa juu uliopinda wa mzee Adamu alayhi salam. Ndio maana Allah akasema miongoni mwa alama zake kwamba yeye Allah yupo ni pale alipowaumbia wanawake kutoka kwenye nafsi zenu nyinyi wanaume. Tumeelewana vizuri hapo eh? Hii ni Suratul Rum aya nambari 21. Wajhu dalala, tuangalie mwongozo wa dalili wa aya hii. Wal aslu hifdhuha, na asli ya ndoa inatakiwa ilindwe, ihifadhiwe. Ndoa iko hivyo, asli yake idhibitiwe, ilindwe, ihifadhiwe. Wa fi talaki biduni haja, na hii talaka ambayo inayotoka pasipo na sababu ya kimsingi na kisheria, kufranun linni'ma, watu wanakwenda kupinga neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Halo, mwanielewa eh? Ndoa ni neema. Ukitaka kujua ndoa ni neema, kaangalie katika huu ulimwengu. Kuna mtu ambaye kwamba ana kazi nzuri shekhe, ana afya njema shekhe, tumeelewana vizuri eh? Anaishi sehemu ambayo ni nzuri, lakini ukimtajia mambo ya kuoa anakwambiaje? Shekhe, bado shekhe bwana, tuombeane dua inshallah. Kila ukimwona shekhe, vipi bwana uoe shekhe, tuombeane dua inshallah. Huwa tunasema anakimbia majukumu. Wajua ndoa ni majukumu, anakimbia majukumu kwa sababu yule mwanamke anatakiwa akae nyumbani, uende ukahangaike, utukanwe na Wahindi na Waarabu huko, tuelewana vizuri, ubebe mizigo, kisha alafu ukija yeye amekaa kama kipa anangoja ule mpira unake. Tuelewana? Haya, mke wangu nimerudi, shika hii bana, kanunue kitu fulani, hichi kitu fulani, si kama tuelewana? Kuna wengine sasa wanakimbia ikichama, yaani mimi nikatafuta alafu mwanamke akija nimpe tu. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo azawaju ni'matun min ni'amillah, ndoa ni neema miongoni mwa neema za nani? Allah subhanahu wa ta'ala, na ile ndoa inatakiwa ilindwe na ihifadhiwe. Wa fi talaki biduni haja, na talaka inayotoka pasipo na sababu, kufranun linni'ma, huku ni kupinga neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda kwenye kitabu Al-Mabsutu Lisarkhasi, kitabu nambari 6, ukurasa ni wa pili insha Allah. Waqala jalla wa ala, Amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, fa inna ata'anakum, na pindi wanawake wanapowatii au wake zenu wanapowatii na kuwasikiliza, fala tabghu alaihinna sabila, musiwatafutie sababu nyingine ya kuwaudhi hao wanawake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya ilivyokuja anasema wale wanawake ambao mnawahofia utovu wa adabu wao, cha kwanza mnachotakiwa mkifanye ni nini? Naam, mwanamke ambaye unamuhofia utovu wa adabu wake, hana heshima, hana adabu, unatakiwa uchukue hatua gani ya kwanza? Ya jamaa, tuko pamoja? Lakini hatua ya kwanza unatakiwa umpe naswaha, umpe mawaidha yule mwanamke ambaye ukimuona heshima yake sio nzuri, ameanza kubadilika, jaribu kumpa mawaidha. Kama una nubdhatan min alilmi, sehemu ya elimu. Kama unajihisi ya kwamba we huna elimu, angalau basi tafuta watu ambao wenye elimu wakampe mawaidha na naswaha. Shekhe, tafuta ustadha, mwambie bwana, mimi na mke wangu kadha wa kadha wa kadha, naomba, mimi nampenda sana mke wangu, lakini hebu naomba jaribu kumpa mawaidha, huenda akafanya nini, akabadilika. Ndio pale kwenye aya imekuja nini, faidhu hunna, wapeni mawaidha. Akibadilika sawa, lakini ikiwa hakubadilika, wahjuruhunna fil madaji, wahameni katika malazi. Yani we mwanamume, ikiwa mwanamke yule uliyemuoa umempa mawaidha nasaha mbalimbali, hakuelewi, hatua ya kwanza si imefeli. Hatua ya pili, hama kwenye kitanda, lala chini. Yani kwa ufupi, jifanye we mjinga. Na hii wanaume wengi wanashindwa kuifanya. Yani kitanda nimenunua mwenyewe shekhe, godoro nimenunua mwenyewe, alafu mimi niwe mlugaluga hivi hivi, yani nikuache wewe ulalie kitanda changu mimi nilale chini? Hii haiwezekani. Hapana, hii ni dawa na tiba ambayo anaitoa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna hikma kubwa sana. Unapolala chini unang'atwa na mbu, baridi na kupiga pale. Huenda yule mwanamke moyo wake ukabadilika, akakuonea imani, akalifahamu lile kosa lake, akatoka kwenye kitanda akateremka chini pale. Mume wangu, naomba yaishe. Kitendo cha wewe kulala chini kimeniumiza na kunikwaza sana, naomba unisamehe. Na wewe ukiombwa msamaha kubali, sio ugangamale mwanamme na bado rudi kule, mshenzi mkubwa wewe. Jaribu kuitambua sawa ile huruma ya yule mwanamke kwako wewe, rudi kitandani na mambo mengine yafanye nini, yaendelee. Ikiwa umelala chini, anakwambia hata lala mwaka mzima, wala hutoniona kubadilika. Sasa huyu mwanamke kakusudia vita, sio? Allah anasema dawa ya tatu, wadribuhunna, kung'uta, piga wanawake. Sio Ustadhi Isa, ni aya. Sio kasema Ustadhi Isa katangaza msikitini wanawake watandikwe. Mungu sio mimi. Lakini Mtume akasema ni kipigo ambacho hakina madhara kwa yule mwanamke. Sio kipigo unamtandika uso shehe mpaka akitoka nje enda chota maji ama enda dukani kununua maziwa, wale wenzake wakimuona, vipi jana umegeuka punching bag, sio? Itakuwa haya ni makosa unayafanya ndugu yangu. Sasa ikiwa mathalan umetandika mwanamke yule wala hasikii, akwambia we chapa, utachoka, utaniacha, wafanyaje sasa? Sasa hapo unatakiwa utafute hakaman min ahliha wa hakaman min ahlika, utafute mtu ambaye atakuwa ni hakimu upande wake na upande wako wewe. Yani watafute watu wenye busara kwenye familia zenu, upande wa mke na upande wa mume, ile kesi ipelekwe iwekwe kwenye baraza, watu wakae waizungumze. Sasa mwanamke ikifikia hapo, kama itakuwa hajataka sulhu baina ya yeye na mume wake, kinachofuata sasa ni nini? At-talaq, ni talaka.
Umejitahidi kufata kila aina ya njia, lakini si imeshindikana, toa talaka sasa. Lakini wewe hujayafanya yote haya, umekosewa kidogo tu, talaka imetoka. Huoni kama ni mtihani shekhe? Alafu baadaye ndo haja kujuta shekhe wangu, sio? Talaka ishatoka. Tena ukizingatia talaka ya tatu, mwanamke yule hafai kurudiwa mpaka aolewe na mwanamume mwingine tena kwa ridhaa yake. Baada ya kuwa ameolewa akosane na yule mwenyewe mwanamume kwa kupenda kwake, kisha akaeeda baada ya kuachika, ndio wewe uje uowe. Sasa hiyo ni process ndefu, sio? Na ndio utakuta mtu amemwacha mke wake anampenda, inafikia mahala anamfuata rafiki yake, ndugu yangu, naomba uniokoe shekhe. Haya, nikuokoe na nini shekhe? Si wamjua yule mke wangu, namfahamu, mashallah, Allah amemuumba. Sasa akishakwambia hivyo tena wamtuma tena, wewe hata utie akili shekhe. Watakaje shekhe? Sasa mimi nataka nikupe pesa ukamuoe yule mwanamke, kisha baada ya wiki moja umuache akae idda, alafu mimi nije nifanye nini? Nimuoe. Hadha haramu, jambo hili halifai. Na yule mwanamume ambaye anayetumiwa kwenye kitendo hichi anaitwa ataisul musta'ar, beberu, yani mbuzi wa kiume aliyekodishwa. Na unajua shekhe, adhabu yake ni nini? Laana Allahu almuhallila walmuhallala lahu, Mwenyezi Mungu amemlaani mwanamume ambaye atakuwa tayari kumuhalalishia mwanamume mwenzake. Tuelewana vizuri? Na yule vile vile anayehalalishiwa ana laana ya Allah, na laana maana yake ni kutolewa kwenye huruma ya Allah. Na leo watu wanayafanya hawayafanyi? Huu ni mtihani. Sasa we mathalan, kama alikuwa haujui na umelifanya hilo jambo, tuelewana vizuri shekhe. Sasa kinachotakiwa usimuache yule mwanamke. Jamaa hata akaja na panga, mwambie shekhe, siwezi kumwacha yule mwanamke, nipige niue. Ulichezea shilingi chooni ikatumbukia, nenda baba. Na wengine hugoma kwa hiari yao, akiangalia yule mwanamke alivyoelezwa na yule bwana, na akija akiangalia tabia zake anaona hapana, ni mashariki na magharibi, kumbe ni mwanamke mwema. Anakomaa shekhe, anamwambia ndugu yangu, ulichezea pale wewe, mimi siwezi kumwacha yule. Kama wewe ulimuacha ni wewe, mimi siwezi. Watu wanakatana shekhe. Sasa wallahi wewe usinizike na mimi sikuziki, mwambie ila yaumil qiyama. Lakini kama ni mwanamke si muache. Tumeelewana ya jamaa? Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu anasema fa in ata'nakum, na pindi wanapowatii wale wanawake, fala tabghu alaihinna sabila, musiwatafutie njia nyingine za kuwaudhi. Maadamu ameyafahamu makosa yake akarudi nyuma akaomba msamaha, endeleeni na nini na maisha yenu. Suratu Nisa aya nambari 34. Tuangalie wajhu dalala kisha tuweze kusimama mahala hapa. Wajhu dalala, muongozo wa dalili katika hii aya. Fil ayati hathu ala adami talabi alfiraqi, katika hii aya watu wamehimizwa kujiepusha na jambo la kumuacha mwanamke. Idha kanat zawjatu ta'i'a, ikiwa yule mwanamke anamtii mume wake, tumekatazwa yule mwanamke kufanya nini? Kumuacha. Ikiwa anakutii anakusikiliza, basi kwako wewe kumuacha haifai, maadamu amelifahamu kosa lake. Nenda kwenye kitabu Hashiatu Ibn Abidin, kitabu nambari 3 kurasa 228. Tuangalie dalili ya mwisho katika upande wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-adillatu minas sunna, dalili kutokamana na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ayyuma mra'atin, sikiliza maneno hayo Sheikh, ayyuma mra'atin, mwanamke yoyote, sa'alat zawjaha talaqan, amemuomba mume wake talaka, fi ghairi ba'sin, pasipo na kosa la kisheria, Faharamun alaiha raihatul janna, ni haramu mwanamke huyo kupata harufu ya pepo. Hakuna sababu ya msingi akaamua kumwomba mume wake nini? Talaka. Basi moja kwa moja huyo mwanamke ni haramu kwake yeye kuipata harufu ya pepo. Na sio kila wakati mwanamke anapokuomba talaka umpe shehe. Hebu angalia lile kosa ambalo kwamba lilotokea ni kosa la aina gani? Kwa mfano shehe, mwanamke umekwenda kumwolelea mke wa pili. Wanawake wengi ili jambo huwa hawalitaki, sio? Umekwenda kumwolelea mke wa pili. Baada ya kuoa mke wa pili, mwanamke yule akakwambia, ala, uliniona mimi nimekuwa scraper, sio? Kwamba sifai tena, ndio maana ukaenda kunichukulia kitu kipya, ndio maana yake. Basi naomba nipe talaka. Hiyo talaka usiitoe. Kwa sababu gani? Mwanamke huyo bado anakupenda, mpaka kuiomba talaka anakupenda. Sasa utaitoa ile talaka, alafu baadaye akija akitulia, hasira zikaisha, ndio pale anakusumbua, mume wangu nisamehe, mume wangu we nisamehe. Nitawapeni kisa kimoja mimbabi ibarin wa mauidha. Bwana mmoja alikuja kwangu shekhe. Alipokuja kwangu akaniambia, shekhe, kuna mke wangu alikuwa anampenda sana, alikuwa anampenda sana, lakini tatizo limekuja kutokea baada ya mimi kuoa mke wa pili, lakini nilioa kisiri. Baada ya kuoa kisiri, yule mwanamke alijua kwamba mimi nimeoa kisiri, akafanya utafiti wake, mimi naishi wapi. Basi yule bwana siku hiyo akapata mgeni wa ghafla nyumbani. Mwanamke yule alikuja mpaka nje ya hiyo nyumba ambayo anajua mume wake ameongeza mke wa pili, yuko wapi? Yuko hapo ndani. Akawasalimia watu ambao wako pale nje ya nyumba, salamu alaikum. Wa alaikumus salam. Samanini bwana. Bila samahani, kuna kaka yangu namtafuta, nasikia amehamia huu mtaa. Wanawake shekhe, ogopa. Akusema mume wake, asema kuna kaka yangu namtafuta, nasikia amehamia huu mtaa na ameoa hivi karibuni karibuni hivi. Ah, basi ni hapo hapo tu uliposimama, mlango umekuelekea huo, gonga ni hapo hapo. Mwanamke mwenyewe shekhe ni ustadha, mwanamke ni ustadha shekhe. Basi akagonga mlango. Baada ya kugonga mlango, mwanamume yule akamwambia mke wake afanye nini? Afungue. Hebu fungua, ni nani huyo? Du, mume akija akifanya hivi shekhe, ni mke wake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nguvu zote mwanamume zilimuishia shekhe wakati huo. Mke wake yule ambaye ni mpya alomuoa akaanza kuchezea ngumi kwanza. Alianza yeye mke kuchezea ngumi, pigwa ngumi nyingi. Baada ya hapo mwanamume na yeye ngumi nyingi sana. Kisha mwanamke yule akatoka kwa hasira akaenda zake. Sasa mume baada ya kuwa ashamaliza zile siku zake za kuwa kwa mke wake huyu mpya, akaamua kwenda kwa mke wake mkubwa. Sasa alipofika pale, kitu cha kwanza anachokaribishwa nacho ni talaka. Anaambiwa na yule mwanamke, nipe, nipe talaka. Sasa tuna kawaida sisi, na hili neno ni makosa kulitumia. Akamwambia mke wake, hebu mswalie Mtume. Wakati mwingine ukimwambia mtu mswalie Mtume, hujui uko na hasira za aina gani, anaweza kumtukana hata Mtume mwenyewe. Ni makosa haya. Ikiwa mtu ana hasira, mwambie sema a'udhu billahi minashaitani arrajim, sio mwambie hebu mswalie Mtume bwana, atamtukana mpaka Mtume mwenyewe. Akamwambia mswalie Mtume bwana. Mswalie Mtume kazi gani? Hakuna cha kumswalia Mtume hapa, nimekwambia talaka. Yule bwana ikawa hana jinsi, akaandika nini? Akaandika talaka.
Kumbe ile talaka aloiandika ni talaka ya tatu, shekhe, ni talaka ya tatu. Kumbe yule mwanamume mpaka kuongeza mke wa pili ni matatizo anayoyapitia kwa nani? Kwa huyu mke wake wa kwanza, shekhe, ikampelekea mpaka kutafuta faraja kwa mke wa pili. Talaka ya tatu ishatoka. Mwanamke akiwa bado yuko kwenye ile idda yake ile ya talaka, na hii talaka mwanamke yule hafai kukaa kwa huyo aliyokuwa mumewe. Tuelewana vizuri? Talaka ya tatu, yule mwanamke hakai idda katika nyumba ya mume, akakae talaka wapi huko idda? Kwao, kwa sababu wanaweza kukaa kisha wakaombana vitu ikawa wanazini, hakuna uwezekano wa kurudiana. Talaka ambayo mwanamke anakaa idda kwenye nyumba ya mume wake ni atalaku raj'i, talaka ya kuweza kumrudia yule mwanamke, ambayo ni talaka moja mpaka talaka ngapi? Mbili. Lakini ya tatu ikitoka haifai. Tumeelewana mpaka hapo eh? Sasa ikawa kumbe ni talaka ya tatu ile imetoka, shekhe. Sasa akiwa kwenye idda yule mwanamke akaanza kumsumbua yule mwanamume, naomba umsamehe, mi niko tayari kuwa na mwenzangu katika ndoa, nimelifahamu kosa langu. Akamwambia too late, umechelewa. Kivipi? Ile ni talaka ya tatu, lazima ukae idda. Unapomaliza idda, atafutwe mume mwingine ambaye atakuoa wewe. Kisha baada ya kuwa amekuoa, mje mkosane nyinyi wenyewe bila ya kusharutishwa, ukae idda. Ukimaliza, mimi ndo nije nikuoe tena kwa mahari mapya. Tuelewane hapa. Kuna wengine mtu ashamwacha talaka tatu, sawa shehe, akaolewa na mwanamume mwingine akaachwa, ye bado anatumia akili ya kurudia mwanamke, asema basi waacheni warudiane, wanaweza kurudiana hawa, wamezaa watoto wakaishi. Wewe watakiwa uende ukaombe tena mke kwa mara nyingine na aitishe mahari mapya. Umenielewa hapo shehe? Sasa mwanamke anapokuomba talaka kwa kosa la wewe kwenda kuongeza mke wa pili, jaribu kuibana ile talaka, usiitoe. Maafa yake na madhara yake ni kama haya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke yoyote ambaye atamuomba talaka mume wake pasipokuwa na kosa la kisheria, mwanamke huyo ni haramu kuipata hata harufu ya nini? Ya pepo. Hadithi hii kaipokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 1187. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 2706. Wajhu dalala, mwongozo wa dalili, tukome kwenye hadithi hii. Fil hadithi, kwenye hii hadithi, dalilun, kuna dalili ala man'i suali almar'ati talaqaha, juu ya kukatazwa mwanamke kuomba talaka, illa lidararin, isipokuwa kama kuna madhara. Mwanamke anaruhusika kuiomba talaka ikiwa kuna madhara kwa yule mwanamume. Mfano, yule mwanamume ni mzinifu shekhe, na mpaka zinaa yake nje nje, kila mmoja anaona ni mzinifu shekhe. Mwanamke akajaribu kufaiti yule mwanamume abadilike, lakini hakubadilika shekhe. Kila uchao anamletea wanawake mpaka ndani ya nini? Ya nyumba. Mwanamke anaruhusika kuomba talaka. Kwa sababu gani? Zinaa ni dhambi ambalo kwamba analolifanya yule mwanamume. Si kama tuelewana vizuri, lakini hapo. Lakini pia huenda akamletea nini? Maradhi na ugonjwa shekhe. Asikae bwana akasema, ah, mimi bwana inshallah ndio nimefungwa mwenzenu hivyo, najua kuolewa sijui kuachika. Hakuna kitu kama hicho. Kama mwanamume itakuwa hayuko sawa, basi mwanamke kisheria anaruhusika kuiomba nini? Talaka. Nenda kwenye kitabu Al-Mafatihu fi Sharhi Al-Masabih Lilmadhhari, kitabu nambari 4 ukurasa ni wa 99.